Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Aprili 23 mwaka 2019. Karibu kwenye MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Tuanzie mkoani Arusha ambapo watu watatu wamefariki dunia kwa kudondokewa na kifusi cha kokoto katika eneo la machimbo ya kokoto yaliyopo eneo la Mushono katika jiji la Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana alikuwepo eneo la tukio wakati zoezi la kutoa miili na gari lililofukiwa na kifusi likijazwa kokoto ikiendelea. Watanzania wamepewa ufafanuzi kuhusu matumizi ya laini za simu kuwa hakuna zuio la kutumia laini zaidi ya moja. Hata hivyo, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye amesema ni muhimu kuondoa utitiri wa laini za simu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli tumevielekeza kampuni za huduma ya mawasiliano ya simu za mkononi kuanza sasa utekelezaji wa kusajili kwa kutumia alama za vidole, na zoezi hilo litaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5. Na Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako tutaomba sasa bunge lituruhusu tulete madawati maalum ya watu wa huduma ili waheshimiwa wabunge wafanye usajili wao wakiwa humu ndani.
Mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemshauri waziri wa fedha Dr. Philip Mpango aruhusu kuchapishwa kwa ripoti ya shirika la fedha la kimataifa IMF inayozungumzia hali ya uchumi wa Tanzania ili Watanzania wajue yaliyomo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Dar es Salaam, Profesa Lipumba ambaye ni gwiji wa uchumi amesema hata kama serikali haijaridhishwa na ripoti hiyo, suluhisho sio kuificha.
Mwaka wa 2000 mambo haya yamekuwa yanachapishwa kwenye tovuti ya shirika la fedha la kimataifa, lakini serikali husika inaweza ikakataa taarifa hiyo kuchapishwa. Sasa kwa serikali yetu kuzuia taarifa hii kuchapishwa inakuwa kama vile tunajipiga risasi mguuni sisi wenyewe.
Baada ya kuwa sisi tumepeleka maoni yetu, maoni yetu hayajazingatiwa kwenye taarifa. Na Mheshimiwa Spika, nilipokuwa Washington juzi nilizungumza na Bwana Abebe Selassie, mkurugenzi wa African Department, na mpaka leo saa 9 bado tutaendeleza majadiliano kuhusu jambo hili. Na kwa utaratibu ni kwamba baada ya Executive Board ya IMF kuijadili hiyo taarifa, serikali inakuwa na siku 14 za kuipitia na kusema itolewe au isitolewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wasiwahishe mjadala. Serikali bado inazungumza na IMF na hakuna sehemu ambayo tumezuia, ni utaratibu wa IMF yenyewe.
Tuhitimishe MCL Matukio kuangalia habari za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa mbunge wa Chemba Juma Nkamia amesema kuwa ni aibu sana kwa taifa kuandaa mashindano na kushika nafasi ya mwisho. Amesema miongoni mwa kitu alichokishangaa ni kamati kusema vijana wakichukua ubingwa watapewa magari na kudai kuwa kama mahala tulipwaya na timu haikuandaliwa vizuri katika maandalizi. Mbunge huyo ameyasema hayo leo bungeni alipokuwa akichangia katika bajeti ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Maandalizi ya timu zetu za taifa ni aibu sana, na lazima tukubali kama taifa kwamba huwezi kuandaa mashindano afu ukashika nafasi ya mwisho. Huwa inatokea mara chache sana. Hata Korea walipoandaa kombe la dunia waliishia robo finali. Mimi kama kuna vitu ambavyo vilinishangaza ni kuona kamati inasema vijana wale wakichukua ubingwa wanawapa magari na milioni 20. Ni sawa sawa na mtoto wako ana birthday wa miaka 8 unamwambia nitakununulia gari. Kwa hiyo kuna mahala tulipwaya kidogo. Na pia hatukuiandaa timu hii vizuri kwa sababu hata mashindano iliyokwenda kwa trials ilikuwa ni bonanza. Wamekwenda Rwanda kwenye bonanza, wakaenda wapi si kule kwenye bonanza, hatukuandaa vizuri.
Kwa hiyo nadhani ni vizuri sasa tuangalie in future tunawaandaa vizuri.
Na hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti za magazeti haya na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.